Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha kuagana. Huwa ni kipindi ambacho unaweza ukawa emotion kupitiliza. Kwa hiyo mimi leo, kwa sababu mimi nilikuwa hapa, niseme tu kwa kweli ninakushukuru sana Kanali Ahmed. Toka nimewasili hapa sasa na miezi 6, sijawahi kupungukiwa kwenye uongozi na maelekezo yako. Binafsi kama mwenyekiti wa wakuu wa wilaya tunakushukuru sana. Tunaweza tusipate nafasi ya kusema kila mmoja, lakini niseme tu, unajua nyinyi wote mlikuwa kule kwenye kundi letu, huwa tunajua namna ya kusema kule, lakini tumesema vizuri sana. Tumewashukuruni sana, lakini pia tumemshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameanza kupromote kutoka wakuu wa wilaya kuja kwenye ukuu wa mkoa. Tumeona utendaji wako wa kazi haujawahi kubadilika toka ukiwa Kibiti, umekuja hapa bado ulituona sisi kama wenzako, ulifanya kazi na sisi sio tu kama mkuu wa mkoa, rafiki na mentor. Tunakushukuru sana. Sisi tunaendelea kukuombea afya njema. Tunajua utendaji wako wa kazi hatuna mashaka nao, utakwenda kufanya vizuri Ruvuma. Sisi wana Ruvuma tunawaonea wivu. Tunawaonea wivu kwa sababu tushaanza kuwaibia notes kwamba bana, nyie mkitaka mumfurahishe kanali, wewe fanya kazi. Hata kufuatafuata. Ukitaka kanali akufuatafuate, zembea kwenye majukumu yako. Yale yote mazuri ambayo umekuwa ukituelekeza tutaendelea kuyafanya ili basi mkoa wetu uendelee kufanya vizuri. Adhima yako na malengo yako ilikuwa ni kuona mkoa wa Mtwara unakuwa kinara kwenye mambo mengi. Ulikuwa unakasirishwa sana kuona mkoa wetu wa Mtwara ukiwa reported kwenye jambo lolote ambalo aidha tumekuwa mwisho au hatujafanya vizuri. Sisi wanamtwara na hasa wakuu wa wilaya na wananchi wetu ambao tunaongoza kwenye maeneo yetu, tunakushukuru sana na tunakutakia safari njema. Tunajua bado tutakuwa tunashirikiana kwenye mambo mengi kwenye ukanda wetu huu wa kusini. Kwa hiyo tutaendelea kukuona, tutaendelea kuchota busara zako, upendo kubwa ambao mimi nimejifunza kutoka kwako, I take point, uvumilivu. Kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakuahidi jambo moja tu, tutakupa ushirikiano wa kutosha. Wewe ni mwenzetu, aibu yako ni aibu yetu, anguko lako ni anguko letu, tuko pamoja na wewe. Nakushukuru sana, karibu sana, karibu sana mnyamakazi, tuchape kazi yale tulikuwa tunayatamani pale alipoishia kanali. Sisi tukuahidi tutafanya kwa spidi kubwa ili basi kanali aendelee kusikia kwamba mkoa wa Mtwara unafanya vizuri.
Ulipotangazwa kuhamishiwa mkoa wa Ruvuma, saa 5 usiku nilipigiwa na mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma, ndugu yangu Odo Mwisho, akaniambia sasa Mtwara inahamia Ruvuma. Nikamwambia anayehamia ni Kanali Ahmed Abbas Ahmed, lakini Mtwara na Kanali Ahmed Abbas Ahmed bado anabaki Mtwara kwa sababu mkuu wa mkoa wa Mtwara alikuwa msaidizi wake akiwa mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Mwenyekiti wa mkoa wa Ruvuma akasema hapo umenishinda. Nimefurahi sana kwa sababu nimefanya nao kazi wote. Mafanikio tunayoyaona yalichangiwa si na Kanali Abbas Ahmed Abbas Ahmed peke yake na wasaidizi wake, akiwemo mkuu wetu mpya mteule Kanali Peter Kenan Sawala. Kwa hiyo ninatembea kifua mbele kuona kwamba yale mazuri yaliyofanywa na Kanali Ahmed Abbas katika mkoa wetu bado yataendelezwa, kwa sababu anayemwachia mkoa ni yule aliyemfundisha, wakafanya kazi pamoja, tukafika tukapata mafanikio haya yaliyopo leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwadokezeni ndugu zangu wana Mtwara, Rais anaipenda sana Mtwara, na ndiyo maana kwa kujua maendeleo na kasi ya maendeleo inayokwenda Mtwara, hakutaka kumleta mtu nje ya mkoa wa Mtwara kuwa mkuu wa mkoa, akamteua Kanali Peter Kenan Sawala kuwa mkuu wa mkoa kwa sababu anaendeleza yale aliyokuwa anayafanya na Mheshimiwa Ahmed Abbas. Anatupenda sana. Azima yake ni kuona mkoa wa Mtwara unakuwa kitovu kikubwa cha maendeleo ya biashara kanda ya kusini, na kazi hiyo ameianza. Niwadokeze kidogo tu, tayari Mheshimiwa Rais ameshatafuta bilioni dola za Marekani bilioni 22.5 kwa ajili ya kuanza kujenga reli yetu ya Mtwara, Ruvuma, Liganga, Mchuchuma mpaka Mbamba Bay. Hizo ziko tayari katika juhudi zake, dhamira yake ya kuifungua Mtwara. Lakini tulipomwambia siasa Mtwara ni korosho na korosho ni siasa Mtwara, alitangaza bila kusita alipokuja ziarani korosho kusafirishiwa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, samahani. Na Mheshimiwa Kanal Abbas Ahmed Abbas Ahmed kwa kushirikiana na mkuu mwenzake mkuu wa mkoa Lindi na Ruvuma walipambana na vikwazo vya kutaka kusafirishia korosho Dar es Salaam, lakini alisimama kidete na kusema sitakiuka kauli ya rais. Kama unataka kusafirisha korosho bandari ya Dar es Salaam, aliwajibu jibu moja, usipate shida ya kutumia gharama kubwa ya kusafirisha korosho kutoka Tunduru, Mtwara na Lindi. Nenda kanunue korosho za mkoa wa Pwani na Tanga. Lakini hakuna aliyokwenda, wote walibaki kununua korosho Mtwara, wakasafirisha bandari ya Mtwara. Na kupongeza sana Kanali. Sina mashaka hata kidogo na Kanali Peter Kenan Sawala. Alipokuwa na kanyaga Kanali Ahmed Abbas Ahmed akinyanyua kiatu alikuwa na kanyaga yeye. Kwa hiyo natembea kifua mbele nikiamini azima ya rais itaendelea kusimamiwa, na bahati nzuri sasa anakwenda kusimamia Kanali Ahmed Abbas korosho za Tunduru zije bandari ya Mtwara. Kwa hiyo mimi niwaombee kila laheri, lakini sisi kama chama iko siku maalum ya kumwaga Kanali Ahmed Abbas na kumkaribisha Kanali Peter Kenan Sawala.
Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma nakoenda ni kwenye kilimo na hata Mtwara ni kwenye kilimo. Niseme tu kwamba kwa sasa hivi sisi tunachosema ni kwamba huu ni msimu wa mvua umefika. Naamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma utakuta kule mahindi wanapalilia. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, bahati nzuri ulikuwepo Mtwara. Sasa hivi ni kipindi ambacho kama wito wetu sisi wataalamu wa kilimo ni kipindi cha kufanya palizi. Naamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma alikuwa na sisi kwa maelekezo mazuri sana ambayo alikuwa anasisitiza swala la kuwa na mazao mengine zaidi ya korosho. Na niseme sio zao mbadala, mazao mbadala hapana, ni mazao ya ziada. Baada ya korosho kuna mazao mengine zaidi ya korosho. Sisi kwa nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye unahamia Ruvuma, niseme kwanza kama taasisi za serikali hata za binafsi, kwa niaba tunakushukuru kwa yale yote ulikuwa unatuelekeza, ambayo ilikuwa inalenga kabisa kutekeleza yale mwalimu aliyesema hapa, mwenyekiti wetu wa mkoa wa CCM, ya ilani ya chama tulikuwa tunatekeleza kupitia maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia niseme nikushukuru pia kwa yale yote ambayo umetusaidia. Mfano kama taasisi yetu sisi TARI Naliendele tumekuwa tukifanya kazi kwa miongozo ambayo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulikuwa unatuelekeza, na taasisi zote tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa sababu Ruvuma ni kitovu cha kilimo kusini, Na mimi kwa upande wa kilimo hatuna mipaka, na kuahidi kwamba tutakuja kule na pale Suluti tuna mashamba pale Suluti ya kuzalisha mbegu za mbaazi, tumeanza mwaka huu. Basi uamini kwamba tutakuja kule mbaazi. Jana nilikuwa naangalia wakati mheshimiwa na rais anaapisha, ni noti maelekezo, korosho, ufuta, mbaazi. Sasa bahati nzuri sisi kule Ruvuma Suluti tumeanzisha shamba la kuzalisha mbegu nzuri za mbaazi. Kwa hiyo mheshimiwa, usishangae tukija kule ni kwa sababu ya mbaazi pia, lakini pia kule korosho zinalimwa. Kwa hiyo mheshimiwa Sawala, tukienda kule tunaenda kwa mambo haya ya korosho ambazo zitakuja pa Mtwara kama ulivyosema. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yote hayo ambayo yamefanyika kwa mheshimiwa wetu rais wa nchi hii kwa uteuzi huu mpya uliofanyika na kupanga timu upya, sisi kwetu kama Mtwara au kama TARI, taasisi za serikali na zingine, kwetu tunaona hatujapata shoku kubwa, kwa sababu hawa ambao tunafanya nao katika tunafanya nao kazi ni wale wale ambao tuko nao sasa hivi. Niseme wazi kwamba kwa mfano Ruvuma tumeanzisha mashamba mengi kule ambayo yanahusiana na mambo ya kilimo, kwa mfano korosho mpaka kule Mbamba Bay kuna mashamba korosho kule, mpaka Mbinga pia mashamba korosho, lakini hata Mtwara kuna mashamba mengi ambayo yapo yakishirikiana na wale wenzetu wa Ruvuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme tu kwamba sisi tunakushukuru kwa yote uliofanya kwa kipindi chote kama taasisi, lakini hata Mheshimiwa Sawala siwezi kusema zaidi hapo kwa sababu tumekuwa naye siku nyingi, hakuna jeni ambalo tulikuwa tumefanya nalo, lakini.